Hivi unajua ni pazuri? Yaani kwanza nilipofika tu hapo nje nikasema huyu bwana anaambiwa kila siku shemeji yako shemeji yako. Sikujua kama pazuri hivi.
Usiniambie.
Nakwambia.
Shoga yangu hapa shemeji yako alisubiria tu simu yako.
Usiniambie.
Shoga yangu.
Yaani unajua nina hamu ya kumuona. Maana kila siku njoo muone shemeji yako, njoo.
We.
Leo nimemkuta.
Leo umemkuta shoga yangu.
Aka, naomba uniitie.
Ai shoga yangu subiri. Shoga yangu kwanza nimesahau. Mimi unakunywa nini? Maana umefika.
Hata usijali. Si unakumbuka nilikwambia kuna sehemu napitia?
Uko sawa? Haya, uliniambia shoga yangu.
Ah, niko vizuri.
Kweli?
Yaani hapa, yaani kiu yangu shemeji tu.
We, basi hilo umepata.
Yaani shemeji tu niitie.
Hilo umepata shoga yangu.
Niitie tu.
Baby. Baby unisikii jamani, honey.
Yes baby.
Njoo basi mpenzi.
Okay, nakuja.
Mbona hivyo? Mbona utaje ufunga kifungo? Yaani wewe bana ukivaa mwenyewe ni sio unakuaje?
Sijajua kama kuna mgeni.
Ah. Karibu.
Asante.
Karibu mgeni wewe hapa. Kwanza kutambulisha kwa mgeni shoga yangu.
Ah.
Salimia mgeni kipenzi.
Karibu dada.
Jamani, kwema shemeji?
Kwema kabisa.
Mzima. Yaani nimefurahi kukuona.
Mimi pia.
Maana kila siku naambiwa shemeji, shemeji yako, shemeji yako, nikasema nitapanga siku nije. Leo nafurahi kweli nimekuona.
Karibu.
Haya, asante shemeji yangu.
Jisikie uko nyumbani kabisa.
Asante.
Baby, huyu ndio mgeni ambaye tulikuwa tunamsubiri.
Ah, okay. Nilikuwa nasubiria tu simu yako ili niondoke. Nilikuwa na kwenye majukumu ya kazi.
Jamani.
Sina mbona unanikimbia?
Nashukuru.
Baby, sasa unajua kazini.
Kwa nini tena nani?
Kwa unataka nini leo jioni?
Kama kawaida unaniitiaga.
Nitakufanyia surprise nzuri leo. Kabisa nakwambia. Au una kingine unahitaji?
Haya basi. Nasubiria hiyo surprise kwanza kabla ya yote.
Basi nikuache na mgeni. Shemeji, kunywa hata maji tu uweke baraka nyumbani.
Be. Hamna shida shemeji, tutaendelea tu kwa sababu mimi bado nipo kwanza.
Sawa eh? Alafu kama una haraka shindana kidogo sababu anakuwa peke yake.
Usijali shemeji.
Bye bye baby.
Bye.
Bye.
Alright.
Haya.
Haya, natoka.
Haya.
Haya basi sawa
Haya.
Baby, usindikize niko na mgeni, sawa?
shemeji.
Usijali, usijali.
Haya, kazi njema.
Haya.
Haya.
Haya bye shemeji.
Haya.
Haya.
Hongera mwana. Yaani hongera hongera kweli.
Nashukuru. Asante shoga yangu. Mbona hongera nyingi hivyo afu kama unasikitika, shida ni nini?
Yaani shoga yangu.
Ehe.
Mpende sana huyu mwanaume.
Yaani ninavyompenda, yani yes sielewi.
Nakwambiaje, umshikilie shiki. Kwa sababu wengine tunakosa hivi vitu nakwambia.
Wewe usiniambie.
Yaani kuna nyumba huku yani zimefunikwa mabati tu, lakini vinavyofanyika humo ndani
Kwema.
kwema.
Kweli yuko.
Ila ndo nakwambia hivyo. Yaani
Shemeji yangu yuko sawa?
yuko sawa, sema tu kuna mambo mengi tu yanatokea, lakini
Mambo gani tena?
amna, yani unajua simuelewi, lakini ndo hivyo navumiliana naye tu, ila mi nimefurahi sana. Yaani mna furaha, mna mapenzi ya dhati. Unajua nimetamani, kwa sababu kuna vitu yani ukiviangalia hivi mtu anafanyiwa, unatamani na ungekuwa unavipata, unajua eh?
Kweli shoga yangu?
Kabisa nakwambia. Alafu kingine nikwambie, mi sio mkaaji, unajua eh?
Shoga yangu tena jamani wewe.
Yaani mimi kuna issue nimekumbuka sijaimalizia.
Okay.
Kwa hiyo naomba niache tu niende, kwa sababu sisi marafiki tutatembeleana sana, tutaongea sana, yani hivyo.
Hamna shida, nakuelewa shoga yangu, hapa ni nyumbani ushapajua. Karibu tena, jisikie huko nyumbani.
Umeona? Na nitakuja wewe, acha tu.
Karibu.
Nimepapenda hatari.
Karibu mwana shoga yangu.
Asante.
Umekataa kula, umekataa kufanya nini yani wewe?
Ah bwana, mimi hapa kwetu nitakuja tu.
Hamna shida, karibu sana.